Maana dhambi ni nini? Kila anayetenda ni mwasi. Usitende dhambi. Mimi najifunza kwa Adamu na Eva. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatembea pale, wakati wanasema yale maneno, Mungu alikuwa hajatoa adhabu. Wanasema haya, mimi alinidanganya huyu. Mungu alipoanza kuchukua hatua kwa ajili ya dhambi aliyoitenda, ndio akajua kwamba hapa sasa ni shughuli pevu. Haleluya. Na mtu anayetenda dhambi hakuzaliwa na Mungu, maana aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Dhambi zimewafanya watu kuchoka, dhambi zimewafanya watu kudanganya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu anadanganya mchungaji wake, mtu anadanganya askofu wake, mtu anadanganya mzee wa kanisa wake, mtu anadanganya muumini mwenzake. Hiyo uelewe, unapodanganya ni uasi, unafanya uasi. Usidanganye. Ukipata pesa yako hakuna anayekutawala, unayetawala wewe. Ukipata mafao yako hakuna anayeyagusa, unayagusa wewe. Lakini usidanganye. Umeuza kiwanja, umeuza redio, umeuza wewe na ni mali yako, lakini usidanganye, utajiletea matatizo. Dhambi ni mbaya. Dhambi unaweza ukawa unamsifu Mungu, unamshukuru Mungu na unamwimbia Mungu, lakini ndani ya moyo wako iko dhambi ingaliko imeota sugu mpaka iondolewe. Ikiondoka ile dhambi, utajiona uko huru na mwili umekuwa mwepesi na mawazo yako yanamwelekea Mungu. Kila utakapomwendea Mungu kumuomba, Mungu anaweka tiki. Mambo yetu yanakwama uliojipangia kwa sababu ya dhambi. Usitende dhambi. Yesu alikuwa akiwaponya watu, anamwambia sasa umekuwa mzima, nenda zako, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo baya. Haleluya. Huwa nawaambia ambako huko hamtaki. Mimi nilipata pesa pamoja na hawa Mama Doi anajua. Nilipopata pesa ile usiku tu nimezipokea mchana usiku, shetani akaanza kunihubiria. Sasa hizi pesa unataka ukatoe zaka wewe, pesa yote hii. Namsikiliza na mimi na akili. Namuelewa Mungu wangu ni nani na kinachoimba masikioni mwangu ni kitu gani. Nilipoamka asubuhi mzee, mimi niliamua nikahesabu, nikaweka pembeni, nikahesabu hizo naweka pembeni za Mungu kwamba kabla sijafanya jambo lolote nitangulize Mungu. Nikapeleka, nikasikia ile sauti ilikuwa naimba ndani kwamba sasa unataka pesa hiyo uipeleke. Nikasikia kwamba sasa umepata nini? Ikaja sauti nyingine. Shetani yupo, hawezi kuja kwako na mkia kama nyumbu au paka. Mawazo yale ukiyapokea ukayafanyia kazi, kama ni mazuri yatakusaidia, kama ni mabaya hayatakusaidia, yatakuharibu. Mnaweza yatendi, hawatafanikiwa. Wakifanikiwa watajivuna kwa maisha yao kwamba ni wao wamefanya, sio Mungu aliyefanya. Usilete uasi, usiguse kitu cha Mungu, wala usiguse kitu kisicho chako. Maisha yako yote, kutembea kwako kote, unapokuwa umekwenda wapi, wewe uko peke yako. Ukiokota milioni 10, milioni 1 sio ya kwako. Ukiokota bata 10, moja sio wa kwako. Mimi wana kwa mfano mdogo, mimi nikifikisha suti 10, naichukua suti moja, nafunga, namtafuta mchungaji au mshirika. Jamani, na wewe barikiwa hii. Yakifika mashati 10, lazima nifunge shati moja niliondoe ili vije vingi. Lakini wewe ukipata 5,000 hapa, ibada ya Jumatano tutakuona, ibada ya Ijumaa tutakuona, Jumapili. Namshukuru Mungu amenibariki. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu yupo. Usituambie maneno makavu, sema kutoka hapa kwamba Mungu yupo, nimemuona. Mungu yupo, nimeona hili, amenisaidia hili. Na Ambaye Mungu yuko ndani yake hawezi kutenda dhambi, maana anaongozwa na matakwa ya Mungu mwenyewe, wala hawezi kuiba chochote kile wala kugusa kitu chochote kilicho cha Mungu. Atakiogopa kwa sababu ndani yake yuko Roho Mtakatifu anayemuongoza. Fanya moja, fanya mbili, fanya tatu. Ukijiongoza kwa akili yako mwenyewe huwezi kufanikiwa. Ulitegemea uwe na milioni 50, unaishia milioni 10. Maana yake umejifunga wewe mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie. Ni kwa nini watu wanafilisika? Uongo. Ni kwa nini watu waendelei? Uongo. Mtu mwingine akadanganya. Niwaambia kuna binti mmoja hapa, kuna kijana mmoja alimdanganya baba yake, akawa anatuma pesa, pesa nasoma, pesa nasoma, kumbe yeye asomi, yuko kwenye mnaita madini yale makasino, anacheza makasino, anaingia kwenye mitandao, anamtafuta Fabi, sio Fabi huyu, anamtafuta Fabi kule, wewe vipi wewe mshikaji, tutaonana lini wewe? Akatafuta kasui kanani. Matokeo yake ile nguvu ya uasi kaingia ndani yake, akasahau shule, akaingia kwenye mambo yake. Alipoingia kwenye mambo yake, tayari uasi ukishaingia, mtu aweza kufanya lolote lile. Aweza kunywa pombe, aweza kudanganya, aweza kuiba, aweza kuua, aweza kusaliti, anaweza akafanya jambo lolote kwa sababu tayari ameasi. Mnawaona hata wanajeshi wanaoasi, mnawasikia wanakuambia hii ni jeshi la waasi. Hawafanyi mambo mazuri, lile linalokuja mbele yao ndio wanaofanya. Ukimwasi Mungu utafanya jambo lolote. Ulikuwa sio mzinzi utafanya uzinzi. Ulikuwa sio kahaba utajifunza ukahaba. Ulikuwa sio mwizi utakuwa mwizi. Ulikuwa sio mlevi utajifunza ulevi. Ulikuwa udanganyi utajifunza kudanganya. Na Mungu tatizo lako hawezi kuliondoa. Kama ulikuwa unamwendea Mungu unamuomba tatizo lako, kwa kuwa umeamua kudanganya, umefanya uasi, Mungu lile tatizo aliondoi, atalizidisha mara mia. Liendelee kukusumbua, liendelee kukutesa katika maisha yako ya wokovu unaosema unao. Haleluya. Nilisimulia hata wiki mbili zilizopita. Yule kijana akamdanganya baba yake, akawa anatuma hela, kumbe zile hela anampa mwanamke, zile pesa anampa mwanamke. Matokeo yake yule binti alikuwa anamuonga akapata mimba. Wazazi wakasema umchukue. Huku anajua anasoma, kumbe kule ni baba wa mji. Akapata mwenzake. Nafikiri sitasimulia huko mbele, niliwaambia mpaka mama yake alikwenda kwenda kuangalia kule. Akamkuta mwenga, afanyeje? Ampige? Unampiga? Maana yake huyu kijana aliingiliwa na uasi, akuyajua maagizo ya wazazi. Wangapi? Kuna mwimbaji mmoja wa Kisukuma anaitwa nani yule? Budagala. Yule wa Masanza Kona yule. Kuna wimbo mmoja ameimba huwa unanifurahisha sana. Ameimba kwa Kisukuma, anamwambia kijana wake anapokwenda kazini. Ile inaitwa ni Consolata, sio Consolata. Ndiye msikizaga au wasanii au Kisukuma. Anamwambia unapokwenda huko usije ukafanya maasi yoyote, kazi iliyokupeleka kule nisikilize mimi na ninavyokuelekeza. Lakini kijana alipofika kule akazipata hela, akageuka, akalipata ni Consolata. Nikamkonsola kweli. Alafu nilipoona ameishiwa hela, nikabeba watoto hilo, nikakodi bajaji hilo. Mtindo mmoja. Jamaa anabaki kuwa chama. Wangapi waliwahi kuisikiza huo wimbo? Hey, asante Mama Gunze kwa unasikilizaga. Amen. Pale mwishoni anamalizia kwamba wanawake wale wanaolima mahindi si na waume zao. Yaani anauza mahindi anakwenda kwenye rosheni. Anauza mahindi anakwenda kwenye vitenge. Anamaliza malizia huko. Ni mzuri sana ukiusikiliza. Sio hii ni nyewe kwenye ndoo nitoke vipi? Yale yana maadili mazuri. Inafundisha mtu kama unasikiliza. Akaenda yule kijana, mwisho wa matokeo yake wanakuta tayari ni baba wa mji, sio mwanafunzi wa chuo. Baba anahesabu na mama ni mwanafunzi wa chuo, kumbe ni baba wa mji. Ni kwa sababu gani? Yale maagizo ya baba hakuzingatia, ameasi. Na uasi wao unapokuja, huwa mtu akimwacha Mungu kwa maagizo ya Mungu, uasi unaingia. Uasi ukiingia, tayari kutenda dhambi wakati.
Wowote unaomfaa na usiomfaa. Kuna dhambi zingine za asili na dhambi za hadharani. Hakuna mtu anafanya dhambi ya kulewa kwa asili, wanamuona hata akifanya kwa asili, ipo siku moja atajitokeza hadharani. Ngoja nikajiunge na wenzangu huko wanapokwenda kwenye kilabu machinjioni, watamkuta na kunywa. Kuna dhambi zingine za udanganyifu ni za asili, anadanganya kuanzia ndani ya nafsi yake yeye mwenyewe anapanga, leo namdanganya Mungu kwa kiasi gani, leo nitafanya namna gani. Nataka nikwambie, dhambi yoyote unayoitenda, iwe ya uongo, iwe ya kufanya nini, ni uasi. Unamwasi Mungu aliyekuumba, unaasi. Na ndiyo maana usikubaliane. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kuanzia ile sura ya 6, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 mpaka ule wa 8, nafikiri nisomee pale, usikilize maneno hayo. Mungu huwa anatoa tahadhari kwenye dhambi. Nisomee hapo. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 8.
Biblia inasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Kwa nini una ghadhabu
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
na kauso kako kamekunjamana?
Kama ukitenda vyema hautapata kibali?
Ukitenda vyema hautapata kibali.
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni,
Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni,
nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
inakutamani wewe, lakini inapasa uishinde.
Kaini akamwambia Habili nduguye,
Sasa Mungu ameshamuonya, lakini bado uasi uko ndani. Anamwambiaje mdogo wake Habili, twende?
twende uwandani.
Akampeleka uwandani.
Ikawa alipokuwapo uwandani,
Alipokuwako uwandani,
Kaini akamwinukia Habili nduguye,
akamwinukia Habili ndugu yake, akamuua.
akamuua.
Tumalizie hapo. Unasikia? Mungu anamwambia iko dhambi, lakini pamoja kwamba iko mlangoni, inapaswa uishinde. Baada ya Kaini kuishinda ile dhambi, anachukua hatua ya kwenda kuitenda dhambi. Maana Mungu alijua ndani ya moyo wake Kaini anawaza nini kwa ajili ya mdogo wake Habili. Anamwambia yapasa uishinde tena kwa wema. Hapo hapo Kaini anamwambia Habili, ndugu yangu, twende uwandani. Habili angejua Kaini anakwenda kumuua asingeenda. Mtu anapokwenda kutenda dhambi, ungejua kwamba hii ni dhambi na iendee na madhara yake, huwezi kuiendea dhambi. Utaikataa, utaisukumia mbali. Matokeo yake Habili anafikiri huyu ndugu yake anakwenda kumtenda mema, kumbe anakwenda kumtenda mabaya, akamuua. Na amemuua kwa kosa lisilo lake. Haleluya. Unaweza ukabeba dhambi ya mtu mwingine wakati haiko kwako, kwa sababu umetenda vibaya au umekwenda kuchukua hatua vibaya, tayari akafa. Lakini bado ukienda kule mbele, Mungu anamuuliza dhambi nyingine aliyofanya kiburi, ni majibu ya ovyo. Bado amemuua Habili. Mungu anamuuliza, yuko wapi ndugu yako Habili? Akasema, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Nasikia damu yake inanilia. Kuna majibu mengine unaweza kufikiri kwamba kutenda dhambi sio lazima ulewe tu au uibe. Kuna dhambi zingine unazitenda ukifikiri sio dhambi, na hakuna dhambi ndogo na dhambi kubwa, zote ni dhambi. Maana ya dhambi ni uasi. Haleluya. Na kila aliyezaliwa na Mungu, waraka wa Yohana wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 18, nisomee hapo. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, maana uzao wake wakaa ndani yake.
5:18.
Yohana wa kwanza sura ya 5:18. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, maana uzao wa Mungu unakaa ndani yake.
Biblia inasema, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu
bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda
wala yule mwovu hamgusi.
Ujilinda. Mtu aliyezaliwa na Mungu, anayemjua Mungu, ameokoka, anajilinda na dhambi, wala shetani hawezi kugusa. Shetani anamrubuni mtu kupitia dhambi. Uishakusudia kufanya jambo fulani, shetani anapitia hapo hapo. Ashukuriwe Jehova. Siku moja shetani anamfuata Yesu huko alipokuwa amekwenda kufunga siku 40, anamkuta Yesu anamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu fanya 1 2 3. Lakini kwa sababu Yesu amejilinda na dhambi, hana uasi ndani yake, alikuwa anamjibu mpaka shetani anaondoka. Nilikwambia shetani ukifanya hivi ukaona umemshinda shetani, sio kwamba amekuacha, amekwenda kwa muda kupumzika, atarudi kwa staili nyingine. Haleluya. Ulikuwa sio muongo, ulikuwa unachelewa ibadani, linaongezwa jambo lingine la uongo, kwa sababu tayari umempa nafasi. Ulikuwa ufanye jambo lote la kuharibu, unaharibu, tayari umetoa nafasi. Shetani huwa anafurahi akimwona mtu aliyeokoka anaanguka, lakini Mungu huwa anahuzunika akiona mtu aliyeokoka anarudi nyuma. Na nikwambie, mtu akiamua kutenda dhambi ashikiki, sio? Unalielewa? Aambiliki, aonyeki mpaka Mungu aguse mwenyewe. Aamiliki hata kama atakuwa mtoto wako, atakuwa mume wako, atakuwa aamiliki, aliyolikusudia ni ile, kwa sababu ndani yake umo uasi. Kule kuzaliwa na Mungu kumeondoka, umeingia uasi wa shetani. Nakumbuka hata Nuhu wakati anatoka kwenye safina, Mungu amempa neema za ajabu. Hata sisi tumepewa neema. Mwambie jirani yako, umepewa neema. Sisi tumepewa neema ya ajabu. Nuhu alipewa neema ya ajabu, akaonekana ni mtu ambaye ameokoka na ni mtu ambaye anamcha Mungu. Akaambiwa kujenga safina, lakini safina aliyojenga Mungu alifuata taratibu zote, akampa kila kitu. Matokeo yake Nuhu mpaka akajenga madhabahu. Matokeo yake Nuhu alipotoka ndani ya safina, Bwana akampa neema ya kulima mashamba. Biblia inaambia Nuhu alikunywa divai akalewa, na baada ya kulewa alibaki uchi, kwa sababu tayari akukumbuka Mungu ni kwa nini alimpa neema ya kwenda kuingia ndani ya safina. Usisahau kwa nini Mungu amekupa neema ya kuokoka, kwa nini Mungu amekupa neema ya kukulinda na wachawi, kwa nini Mungu amekupa neema ya mambo mbalimbali, amekupisha yale yanayopata wengine. Ni kwa sababu unaonekana wewe unamcha yeye. Ile Mwanzo ngapi ile alipokunywa pombe pale? 9:20 mpaka 21. Soma hapo. Usifikiri ukijaribu kwa matendo yako Mungu atakuwa radhi na wewe, atakuharibu.
Biblia inasema Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa,
Akanywa mizabibu akalewa,
akawa uchi katika hema yake.
akawa uchi kabisa katika hema yake.
Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje.
Akafanya nini? Akafanyaje? Ishia. Unaona tendo hilo Kristo anasababisha mpaka watoto wake wakaona aibu ya baba yao. Ni ulevi, uasi. Amekunywa mpaka akapitiliza. Amekunywa mpaka. Jana nilikuwa kwenye sherehe, Bwana Yesu asifiwe sana. Dada yangu alikuwa anaoza mjukuu wake. Akaniambia, kaka, usikose. Wewe ndio utakuwa msemaji pale kama wa familia. Usikose, njoo. Nikamwambia nitakuwa nimechoka Dodoma, nimechoka. Nimefika nyumbani mimi, tumefika Mwanza saa 12, nyumbani nimefika saa 1 na dakika kama 40. Ile saa 3 nimeshaondoka kwenda Buhongwa Bulale. Nikajikaza, bahati nzuri kanisaidia, mvua ikapiga sana, wageni wajaja, nikaona hapa nichukue kwenye kochi nisinzie. Nikaupiga usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomaliza akaja mtu mmoja, sijui ni padri, sijui ni katekista, tukaanza kudodosa maneno ya Mungu hapo. Maneno alikuwa ananiambia kuhusu ulevi. Akasema Mungu hajakataza, ila ukizidisha. Nikamwambia anaposema msilewe, mbona hapa Soma vizuri wewe. Mungu kupitia kinywa cha Paulo anamweleza Timotheo aliyekuwa anaumwa tumbo, anamwambia tangu sasa usitumie maji tu, tumia mvinyo kwa ajili ya tumbo lako linalokusumbua mara kwa mara. Ile mvinyo ilifanyika kuwa dawa kwa ajili ya tumbo, sio kwa ajili ya ulevi. Sema hamna mchungaji, hiyo hamna kunywa tu, hiyo ni mipango ya Pentekoste, hiyo ndio wanakataza kunywa. Nikampeleka mpaka kwenye Mithali akasoma Mithali 31 ile ole wake mfalme asemaye ki wapi kileo, akubali. Iko sehemu inasema ole wake amkaye asubuhi na kutafuta nini? Kileo. Nikamleta kwenye maneno kama haya, hataki kusikia kwa sababu tayari nakwambia hata wewe mpendwa, kama uasi uko ndani akakufuata mzee wa kanisa kuomba mchango, majibu utakayomjibu sio yale ya kimungu, utamjibu majibu ya uasi. Anakufuata mtu kukueleza jambo fulani la kimungu, hutamsikiliza kwa sababu huwezi kumsikiliza. Wewe utaona umefanya vyema kwa sababu uasi unachochea kile kilicho nacho wewe katika nafsi yako. Kama umekusudia baya, ile majibu yako yatajibiwa mabaya. Tukamalizana naye hapo, mimi nikamwambia wewe endelea katika kule kutoa mahali, si unajua watu wa kwenu huko, mapiganio kwenu huko. Kasikia bia kreti 3 sijui nini nini. Akasema hapa ndio ngoma hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali na nini. Unasema kasema waliomba waombe hao, wape hao waliomba, sio mimi, siwezi kupokea. Sipokei. Alikuwepo kijana mmoja, maana umetoka Iringa. Alikuwepo kijana mmoja pale, naona ameokoka, yuko Mafinga pale. Akasema, mtumishi ananipa ishara kwamba nimekataa uasi.
Amina.
Kuna mambo mengine unayafanya unafikiri ni mema, kumbe ni uasi. Usitende dhambi, usimkosee Mungu katika mambo yako. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, wala dhambi haikai ndani yake. Anayekaa ndani yake, kwa sababu ni uzao wa Mungu, ni Mungu peke yake ndiye atakucontrol, anakupitisha hapa, anakupelekea huko, anakupelekea huko. Ngoja mimi nikwambie, haleluya. Kwa mfano nikuulize, umevuna shamba lako la miwa au la maharage au la nini? Tabia hiyo ulionayo, anarudi Masia, anarudi Yesu kumlipa kila mtu na matendo aliyoyatenda. Mara ngapi Bwana amesema pamoja na wewe? Nini ulichoficha? Umeficha nini? Mungu anajua. Roho yako inakushuhudia kile ulichoficha. Hebu paza sauti yako umwambie Mungu wako, kuna mambo mazuri yasiyoenenda sawasawa na Mungu anavyohitaji. Kuna faida gani katika udanganyifu? Kuna faida gani kumdanganya Mungu? Kuna faida gani kujihesabia haki?